And Somalia. Now, under the banner Save Lamu, the fishermen have faulted the court's decision, saying the judges should have visited the area to establish the true state of affairs. They say they are now at risk of losing their source of livelihood following the court's decision. They fear that military involvement in the dispute could further escalate the already frosty relations.
Vijana wenye walikuwa mtu akishuka kwa boti hivi.
Oe, oe, lete mboko hizo kitu kama hiyo.
Ikiwa sehemu iko mpakani, ni lazima wao wakae chini na ndugu zetu wa Somalia ili waweze kujua ya kwamba kilichoko mpakani ni lazima kiwe kina kikombo kimelalia both sides. Somalia imelalia na Kenya imelalia, waje pamoja ili wasiweze kuleta vurugu na maafa ambayo yataweza kutuharibia maisha ya vizazi vya watoto ambao sisi tunawatarajia kwa maisha yetu ya baadaye.
Bahari ni moja na watu ni wamoja, na siku zote hizo tunaingia Somalia tunavua, wao wanapotea bahati mbaya wanaingia, lakini hakuna shida yote. Kwa hiyo tungependa iendelee hivyo hivyo, serikali ikae chini ya Somalia na Kenya, wakae chini, huu mzozo fanyeni umalize, kwa sababu kama nilivyotangulia, watu ni wamoja na bahari ni moja. Kwa hivyo hatutaki tugawanye kutokea mambo ya vita hapa, sio time zake hizi.
Jamii nzima ya watu wa Lamu sasa hivi wanakaribia 150,000. Katika hao 80% ya hiyo jamii, they are totally depending on fisheries industry for their survival. Kwa hivyo ikiwa watu wataingilia hiyo mambo na kuchafua maeneo ya uvuvi na kuwanyima wavuvi maeneo yao ya kuvua, itakuwa ni donda sugu katika maeneo haya na itakuwa ni ngumu tayari.
Let's now talk about gender-based violence issues.